Niwashukuru sana TRA kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na nimefahamishwa kwamba sasa wako katika wilaya yetu ya Bagamoyo kwa ajili ya kutoa elimu ya ulipa kodi kwa wananchi, wafanyabiashara, lakini pia na sisi viongozi ambao tunahudumu katika wilaya hii ya Bagamoyo. Na tumeshaanza sisi viongozi kupitia kamati ya usalama ambao tumeshapata elimu hii ambayo sasa itatusaidia hata tuweze kusimamia ulipaji kodi katika wilaya yetu ya Bagamoyo, lakini pia kujua taratibu mbalimbali ambazo zinatumika kwenye forodha, lakini pia kwenye ulipaji wa ushuru mbalimbali katika bandari zetu, lakini katika maeneo mbalimbali ya kufanya biashara katika wilaya yetu ya Bagamoyo. Nitoe wito kwa wananchi wa Bagamoyo kushirikiana, kuwapa ushirikiano mkubwa sana ndugu zetu wa TRA wakati wanatoa hamasa hizi na elimu hizi katika ngazi mbalimbali ya wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Lakini pia nitoe rai kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu, kanuni na sheria za ulipaji kodi, lakini pia kwenye upande wetu wa forodha. Asante.
Mimi naitwa Brighton Ernest, meneja wa TRA wilaya ya Bagamoyo. Tumeendesha semina hii, pia tutakuwa na session nyingine kwa ajili ya kuelimisha watu mtaani kuhusu elimu ya forodha na magendo kwa ujumla. Hapa wilayani Bagamoyo kumekuwa na changamoto kidogo ya magendo, kwa hiyo imebidi tuendeshe semina hii ili kuelimisha na kuweza kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Bagamoyo kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ili kuweza kupambana kwa kupunguza magendo wilayani Bagamoyo.
Nafikiri wote ni wakazi wa Pwani, mnaelewa kwamba tuna muungano baina ya Zanzibar na Tanzania, na katika eneo hili bidhaa zinatoka bara kwenda Zanzibar, zingine zinatoka Zanzibar kuja Tanzania bara. Kwa maana nahodha, nafikiri ni mashahidi wanajua taratibu za kupakia mzigo kutoka Zanzibar kuja Tanzania bara, kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar. Lazima uende kituo cha forodha uandikishwe Transaya, ili uandikishe chombo chako kimebeba mzigo gani, kina crew wangapi kwenye chombo. Hapo unakuwa upo salama kabisa. Kinyume na hapo, unaposafirisha mzigo kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar au Zanzibar kuja Tanzania bara bila kuwa na hizo dokumenti halali, nahodha, unaweza ukapoteza chombo chako. Kwa mfano TRA tukikikamata au polisi au marine, then chombo chako kinaweza kikataifishwa na ukawa umekipoteza, ambacho ndio kinakusaidia kwa kila siku kupata riziki yako. Pia kwa wananchi, kama unaweza kupokea bidhaa kutoka Zanzibar au kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar pasipo kufuata taratibu za forodha, maana yake unaweza ukapokea kwa mfano mafuta yaliyo expire, huwezi kujua yanaweza kuletea madhara kiafya. Unaweza ukapokea sukari iliyo expire, unaweza ukala leo ukajiona uko salama, baada ya miaka 5 ukajikuta una kansa. Unaweza ukapokea chakula ambacho kina chemical, baada ya muda fulani ukajikuta unapata maradhi, si ndio jamani? Kwa hiyo tunapopata taratibu, maafisa wako tayari pale kuwalinda wananchi, kuangalia bidhaa hiyo inayoingizwa kwenye taratibu halali kwamba inafaa kwa mlaji. Unaweza ukaleta pikipiki tu ukaiona hii pikipiki iko sawa, kumbe hiyo pikipiki haifai kwa matumizi, kwa maana ya kwamba haijapasi matumizi ya kawaida, TBS hawajaikagua, ukaiendesha ikakuangusha, ikakuua. Kwa hiyo kuna madhara mengi sana ya kupokea vitu ambavyo havijapita kwenye njia halali, kwenye eneo halali la forodha. Pia wavuvi tukumbuke kwamba sisi kwa sababu TRA tuko chini ya Wizara ya Fedha na tunakusanya hela kwa ajili ya serikali kuu. Mvuvi mnaweza mkajiunga vikundi, mkaenda halmashauri, mkaandika mawazo yenu, mkapewa mikopo au mkasaidiwa kupewa mikopo ya kujiwezesha kuvua hizo labda nyavu au kununua boti. Lakini hizo pesa zitapatikana wapi? Hizo pesa zinapatikana kutokana na kwamba TRA wanakusanya pesa ambazo zinaingia serikali kuu. Sio wananchi, mnanielewa? Ni vizuri pia kujiunga vikundi, mkatengeneza mawazo yenu, mkapeleka halmashauri, unaona, inaweza kasaidia mkapata mikopo ambayo itawasaidia kuanzisha biashara zenu za uvuvi na biashara zingine. Lakini tunawashauri sana manahodha, msitumiwe na watu wa magendo, kwa sababu magendo sio tu kutaifisha chombo, unaweza pia ukaenda gerezani. Sheria ya custom au forodha inasema kwamba nahodha anaweza akalipishwa faini ya kuanzia dola 5,000 ama akaenda gerezani kifungo kisichopungua miaka 5. Sasa kuliko ni uende gerezani, ni bora usaidie serikali yako. Tunatembea tunaona jamani, si umeme sasa hivi mpaka vijijini huko. Tunatakiwa tukusanye kodi. Tunaona mashuleni walimu wapo, askari wanatulinda usiku wapo.
Barabara zinajengwa. Hayo yote nchi haiwezi kuendeshwa bila serikali kukusanya kodi. Serikali inarudisha kodi kwa wananchi kwa kuwajengea vitu ambavyo nyinyi binafsi msingeweza kuvifanya, kwa mfano kujenga hospitali, zahanati, shule, si ndio jamani? Kwa hiyo tunaomba tushirikiane pia kutoa taarifa na kupeana elimu. Jamani, magendo sio mazuri. Wakina mama, angalieni watoto wenu, wanaweza kalishwa vitu ambavyo sio vizuri. Kwa mfano, mtu akaleta madawa ya kulevya, mtoto akala, au akafanya biashara ya madawa ya kulevya, anakuwa teja, si ndio jamani? Hivyo vitu vyote vinaathiri moral ya society, yani haribu jamii kwa ujumla wake.
Naona hili liko A na B. Magendo yameanzia kilo ngapi? Ujue magendo yameanzia kilo ngapi?
Lazima yani kisipite katika kituo cha forodha, yani unakotoka na unakoenda. Ukitoka sehemu sio ya forodha na unakoenda ukapita sehemu sio ya forodha, hilo ni magendo.
Utakapopita kwenye eneo la forodha pale ndo afisa ataangalia, je, na hiyo inategemea wewe mwenye mzigo umesafiri nao, sio umekaa hapa Bagamoyo unatuma bana, naomba niletee kilo 2 kilo 3. Niletee nini? Ukiwa umesafiri navyo mwenyewe, mtu atakuangalia bana, kumbe ni mzigo wako, nenda nao. Lakini sio kwamba umekaa huku unaagiza bana, naomba kesho niletee kilo 5, zinakuja pale mwenyewe ninaoza. Hapana. Wewe ukisafiri na majahazi ukawa kama ni begi lako vile, umeleta kile kitu, utaachiwa. Unaona? Labda nitaka niseme hivi kwamba magendo jamani, au hakuna kiwango ukipita njia ambayo sio rasmi. Ukipita pale ndo afisa ataangalia kulingana na mazingira yaliyopo na sheria zinavyotutuma tufanye. Nafikiri hapo tu nataka nielezee hapo.
Kwa majina naitwa Nia Juma Likongokelo, kaimu mtendaji wa Zinga, kaimu mtendaji kata ya Zinga. Tunawashukuru kwa kweli kwa ujio wenu, kwa sababu kwanza watu walikuwa hawana elimu, watu wa Kondo, lakini pia huwa wanapenda kupata elimu kwa sababu wafanye kazi zao vizuri. Wanafanya biashara kwa ajili ya uoga. Mtu ana madumu yake mawili matatu, lakini hajui wapi pa kuanzia. Kwa maana hiyo, wakiwa wanapewa elimu ya kutosha na wakawekewa kituo japo kidogo na TRA, wataweza kulipa mapato.
Baraka Juma Makame ni katibu wa manahodha na tunasimamia manahodha wenzetu na tunawapa elimu manahodha wenzetu kwamba hasara ya magendo ni kupoteza chombo, ni kupoteza mali na kujipoteza sisi wenyewe, na tumekubali hilo swala kuachana nalo. Na sasa hivi biashara zetu zingi tunategemea Bagamoyo bandarini.